Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, hususan wapenzi watazamaji wa Msimbu Online TV. Jambo la mwanzo kabisa nitoe pole zangu kwa ndugu zetu ambao wamepoteza uhai wao baada ya vurumai uliotokea katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa baadhi ya watu ambao kwamba walijaribu kutaka kuivuruga amani ya nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kauli thabiti wale wote ambao wametangulia mbele ya haki, maana kuna wengine amewafika madhira ambayo hawakutegemea, maskini ya Mungu. Na tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri amani yetu tuweze kuilinda kama vile mboni ya jicho letu. Tanzania ni mama yetu. Sisi wote tupo katika mtumbwi huu mmoja, jahazi hili moja. Bimaana kila mmoja wetu awe makini kwa mwenziwe, asije akachukua msumari kwenda kutoboa jahazi yetu, kwa sababu kama utamwachia mtu yeyote akatoboa jahazi yetu hali ya kuwa unamuona, basi madhara haya hayatamfika yeye peke yake, tutazama wote katika jahazi hilo. Hii ndio sawasawa na nchi yetu ya Tanzania, ni sawasawa na sisi tuko ndani ya jahazi au tuko ndani ya boti. Tusafiri boti moja, kila mmoja awe makini na kila mmoja ana mlinzi kwa mwenziwe, ili kuweza kuilinda boti yetu tuweze kuvuka kwa amani na salama. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu katika imani, darasa letu la leo linazungumzia nyumba nne. Nyumba nne ambazo hizi haziwezi kufikwa na majanga ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hizi nne. Ni vyema ukasikiliza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu huenda nyumba yako na wewe ikawa moja katika nyumba ambayo hizi nne ambazo leo tunakwenda kuzizungumza, ama nyumba ya mwenzi ya jirani yako inaweza ikawa moja katika hizi nyumba nne ambazo leo tunakwenda kuzizungumza biidhnillahi taala. Na bila kutawilisha muda, bila kupoteza muda, twende tukaingie tukaanze kuangalia moja baada ya nyingine. Kwa nini tumeleta mada hii? Mada hii maana yake ni kwamba kuna mambo manne haya, mambo manne ukiyafanya haya nyumbani kwako, basi wallahi Mwenyezi Mungu anakuepusha na majanga, Mwenyezi Mungu anakuepusha na mazito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuachilia mbali kukuepusha na majanga au kuepusha na mazito, lakini ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzidisha na kumimina riziki katika nyumba yako kama mvua, ukiyafanya mambo haya manne biidhnillahi ta'ala. Yasikilize kwa makini sana ndugu yangu katika imani. Tunaanza la mwanzo kabisa katika hii manne, antakrau min alquran alkarim, antakrau min alqurani shay'in. Katika hayo manne basi mojawapo la mwanzo kabisa ni kusoma sehemu yoyote katika Qur'ani au chochote katika Qur'ani. Bimaana umeweza kuhifadhi msahafu mzima ukasoma nyumbani, si mbaya. Bimaana umeweza kuhifadhi sura kadha sura kadha, sio mbaya. Ama pengine huna sura yote wewe, lakini pengine una Suratul Ikhlas peke yake, ama una Suratul Fatiha peke yake, ama una aya mbili au moja tu za Qur'ani, basi wallahi zisome sana katika nyumba yako aya hizo, kwa sababu innal baita alladhi yaqra'u fihi alquran, Mtume anasema nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, yakthiru khairuhu, kwanza kheri zake zinakuwa nyingi katika nyumba hiyo, kheri zake zinakuwa nyingi katika nyumba hiyo. Wayakthiru maluhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizidishia mali nyumba hiyo. Si hivyo tu, Wayuwassau ala ahlihi, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia katika nyumba hiyo kuwapa wasaa watu wake, bimaana hali zao, siha zao kuwa nzuri katika nyumba hiyo. Si hayo tu, watahdhuruhu almalaikat, na nyumba hiyo itakuwa inakimbiliwa, itakuwa inahudhuriwa, itakuwa inazungukwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba yoyote inaizungukwa na kukimbiliwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyumba hiyo baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwa nyingi sana katika nyumba hiyo. Hii ni nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani. Lakini si hayo tu, watafiru minhu shaitan, na nyumba hiyo vile vile inakimbiwa na shaitani, nyumba ambayo ndani yake inasomwa Qur'ani. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad akatuhusia sana tuisome Suratul Baqara katika manyumba yetu, kwa sababu kazi yake ni kufukuza mashaitani. Lakini si Suratul Baqara tu, isome Qur'ani kama Qur'ani katika nyumba yako. Mimi binafsi yangu mwenzenu na ada, sisemi kama ninajisifia, kila siku kabla sijalala lazima nisome Surat Tabaraka, bi maana Suratul Mulk lazima nisome. Na ninaposwali swala subhi, basi wasiondoke pale kwenye kazi changu, lazima sura hizi mbili nizisome, Yasin na Suratul Waqia. Ni ada yangu mimi kila siku. Hebu na wewe weka ada hii kila siku, ifanye kila siku, ifanye kila siku Muislamu. Nasoma Suratul Mulk kabla kulala, lakini vile vile sisahau Ayatul Kursi ambayo Mtume anasema hii kwa mwenye kusoma basi Mwenyezi Mungu anampa ulinzi kutokana na mashaitani, kutokana na wachawi, kutokana na madani, hii ukisoma. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa kusoma Qur'ani katika nyumba yako, Allah anaipa ulinzi nyumba yako. Na ndio nikasema nyumba hizi nne hazifikwi na majanga, iwe majanga ya moto, iwe majanga ya nini. Jitahidi sana kuisoma Qur'ani katika nyumba yako. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kathratul istighfar, kithirisha sana kuleta istighfar katika nyumba yako. Na hapa nataka nikuelekeze istighfari moja Muislamu isome sana katika nyumba yako hii istighfari. Ikiwezekana jioni kabla kulala, ikiwezekana asubuhi ukiamka tayari kabla shughuli zako zingine ukasoma istighfar, ifanye sana katika nyumba yako. Sema hivi, astaghfirullahul azim au astaghfirullahil azim wa atubu ilaihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Maneno manne tu haya Sheikh. Maneno mangapi? Maneno haya manne, ukiachilia mbali ya juu ya istighfari, haya chini ukasema astaghfirullahil azim wa atubu ilaihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Yasemi maneno haya usiku mara 100 na asubuhi yasemi maneno haya mara 100. Wallahi, siku moja Bwana Mtume Muhammad alimkuta mke wake mmoja miongoni katika wake zake, ameswali subhi, kisha baada hapo akawa anavuta uradi, anasoma nyiradi mbalimbali. Mtume kaenda karudi, akakuta bado anavuta nyiradi. Kaenda karudi, akamwambia nisikufundishe jambo ambalo ukilifanya jambo hilo au maneno hayo maneno ukiyafanya, basi kama atapima katika mizani, basi uzito wake hayafanani na hizi nyiradi ambazo wewe umevuta hapa zaidi ya masaa mawili. Maneno gani? Ndio haya. Subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kwa hiyo Muislamu jitahidi sana kuleta istighfari katika nyumba yako. Angalia watu wa Nabillahi Nuhu alayhi salam, akawaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni sana msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Faida yake yursilis samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawapeni mvua, atawaleteni mvua, atawanyeshereni mvua zenye baraka, zenye neema, mvua ambazo ndani yake hazina nakama. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mungu atakuzidishieni mali na watoto na kadhalika na kadhalika, kwa kuleta istighfar. Angalia watu wa Nabillahi Yunus alayhi salam, Mungu aliwaondoshea balaa, Mungu aliwaondoshea nakama.
Baada wao kujitambua na kuleta istighfar. Ndugu zangu Waislamu, istighfar ukizileta Mwenyezi Mungu anayaondosha mabalaa. Kama kuna mabalaa kayaandaa, kuna ghadhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaziondosha ghadhabu zako. Ndio maana tukasema mambo haya manne ukiyafanya sana katika nyumba yako, nyumba yako haitafikwa na majanga, Sheikh. Nyumba yako haitafikwa na madhira ukiyafanya mambo haya manne, ambao la pili tumesema ni kuleta istighfari katika nyumba yako. Jambo la tatu katika hayo manne, iqamati sala, ni kusimamisha swala katika nyumba yako. Bi maana jitahidi sana nyumba yako kuswali swala za sunna katika nyumba yako. Kufanya swala mbalimbali za sunna, mfano surati Duha, na kadhalika na kadhalika, za usiku zile tahajjud na kadhalika. Zifanye sana ibada za sunna katika nyumba yako, zina faida kubwa sana. Kwanza Mwenyezi Mungu anaipa ulinzi nyumba yako, lakini pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha riziki katika nyumba yako. Miongoni mwa sababu za kuzidishiwa riziki ni kudumu na kufanya sana ibada, hususan ibada ya swala tano. Hii ni sababu ya mtu kuzidishiwa riziki katika umri wake. Kwa jambo la tatu katika yale manne ni kufanya ibada za sunna katika nyumba yako, hususan kwa mwanamume. Mwanamke bi maana hata fardhi anazipiga hapo hapo katika nyumba yake. Jambo la nne na la mwisho, tanadhifu albayt, kufanya usafi katika nyumba yako, kusafisha, yani nyumba yako kuiweka katika mazingira ya usafi. Na Muislamu jitahidi katika nyumba yako angalau kwa wiki mara moja kuchoma nini uturi katika nyumba yako, bukhuri katika nyumba yako, yani ikawa inanukia nyumba yako, inakuwa na raha. Wala mwezi mara moja, wiki mara moja sio mbaya. Nyumba yako iweke katika mazingira ya usafi, kwa sababu malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala desturi yao, nyumba yoyote ikiwa chafu hawaingii. Kwa sababu sifa malaika, Mtume anasema wanaona udhia ya uchafu kama vile wanadamu tunavyoona udhia. Yani kama wewe mwanadamu unapoiona nyumba inapokuwa chafu unajisikia tabu kuingia katika nyumba hiyo. Kadhalika na malaika wa Allah ndio hivyo hivyo, nyumba yote iliyokuwa chafu wanajisikia udhia kuingia katika nyumba hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana katika nyumba yako kuiweka katika mazingira ya usafi, ili malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kuingia katika nyumba yako biidhnillahi ta'ala. Hili ni jambo la nne katika yale mambo manne ambayo leo tumepanga kuyazungumza, ambayo haya ukiyafanya katika nyumba yako, basi nyumba yako haitafikwa na majanga, haitafikwa na madhira biidhnillahi ta'ala. Na imani umeelewa na imani umeyashika. Na hapa ni kueleza jambo moja Muislamu, Kwa wale Waislamu ambao mara nyingi anapiga simu kuuliza masala ya ndoto, Sasa hivi nimewaandia grupu maalum la ndoto tu. Hebu jiunge katika grupu hilo uwe unafasiriwa ndoto zako, kwa sababu hii kumpokea mtu mmoja mmoja inachosha ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wale ambao wanapiga simu kwa ajili ya ndoto, basi lipo grupu maalum, wanaweza kujiunga grupu hilo ili kuweza kufasiriwa ndoto zao. Maana wengi wanaopiga simu ni kwa ajili ya tafsiri za ndoto, basi wajiunge katika grupu hilo inshallah waweze kupata tafsiri za ndoto zao. Na la mwisho kabisa, kwamba umesikiza darasa letu vizuri na umeelewa, usiache kulike, usiache kucomment yako yoyote unaweza kuweka hapo, ama kama una maswali basi unaweza kaacha maswali yako hapo chini, ama kama swali lako ni la private basi unaweza ukaliuliza katika namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26 biidhnillahi taala. Kwa leo tumewaletea darasa hili zuri kabisa, na imani umeelewa na umelishika. Cha msingi tu ndugu yangu katika imani, nenda kalifanyie kazi, utaona baraka na utaona kheri kubwa kubwa sana kupitia darasa hili la leo. Na imani kila aliyesikiza darasa hili basi hataondoka patupu na wala hatajuta kupoteza bando lake. Kuna faida kubwa atakuwa ameipata biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.